Katika hizi harakati zetu za ugombezi wa vyeo, na ningependa kusisitizia, na mimi nipo hapa ni kwa ajili ya utendaji wa kazi, bali si kwa vyeo. Hilo linafahamika. Ningeanza na ilani ya kwangu. Sina ilani nyingi na ilani chache, lakini miongoni mwa chache hizo na uwezo wa kuzifanyia kazi. Nafasi ambayo nayogombea ni nafasi ya uhadhini. Ili ukompete katika nafasi fulani lazima uwe na experience, hiyo tunaita backgrounds. Inawezekana isiwe CV kubwa, lakini at least nina idea kwa kile ambacho ninachokipigania. Nimekuwa mhifadhiji wa pesa kwa hii michezo midogo midogo, nikimaanisha kama vile hii michezo yaani uhifadhiji wa pesa, yani nikiwa nikiendesha michezo. Na sehemu ya uhifadhiji ambayo tulikuwa tukiweka ilikuwa ni katika uhifadhiji katika Tigo Pesa na Airtel Money. Kwa hiyo nimeendesha kwa uaminifu wa hali ya juu sana na hakuna changamoto ambayo ilotokea baina ya mimi ambaye nahifadhia watu na wale ambao wahifadhiwaji, kwa sababu jambo ambalo lilikuwa likifanyika ni la kiaminifu zaidi. Hivyo basi, na nina imani na hichi ambacho nakigombea nitakifanyia kazi vizuri. Nikija katika mikakati, kutokana na maendeleo ya science na technology, kuna njia bora za uhifadhiji wa pesa, na hili limejionyesha hata katika mikakati yangu ambayo niliandika. Jambo ambalo nilipendekeza ni kuhakikisha kufungua account ambayo ipo official. Tukiachilia mbali na account ya Tigo Pesa, si ubaifu unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo tunafanya vitu kisomi na tunafanya vitu kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo kwa hii nimesuggest tufungue account ikiwemo kama vile CRDB ama NMB au yote ambayo itakayopendekezwa na nyinyi member, kwa sababu tunafanya vitu kwa kushirikishana. Hilo likifika wakati tutapeana taarifa, tutaelekea mikakati, then tutashauriana ipi ambayo itakuwa ni best kwa upande wetu. Sababu ya kufungua ni njia salama, yani kuwepo na security ya kutosha, kwa sababu utakapofungua account ambayo ipo official kutakuwa kuna taratibu either za utoaji wa pesa na either pesa inataka kutolewa ama pesa inaingia. Kwa kutakuwa na taarifa za kimaandishi. Makamanda, nini yangu, mikakati yangu niyo miwili, sina mikakati mingi kwa sababu nakizungumza kitu ambacho nina uwezo kukifanya. Kwa tofauti na kuzungumza vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wangu, afu mwisho wa siku nikashindwa kuvifanya, nikawa miongoni mwa viongozi wa wabaifu.
Ningependa nikuulize wewe, malengo yako kugombea nini? Ili utuhifadhie hela, kwa sababu unajua sisi nataka mtu anatugeneratea hela. Unajua bana, sisi Chaso tunajua hali yetu bana, sio kutunza hela. Hela ya mtu yote anatunza, lakini tunataka tugenerate hela. Kwa hiyo tunaomba kwenye kipande cha kugenerate hela, una nini cha kutuambia tukuchague kwenye upande wa kugenerate mapato, tupate fedha angalau la kuendesha chama?
Maswali mazuri na yenye kuleta faida. Nikianza kujibu hoja ya brother, so unabidi ukifahamu kuna kitu kinaitwa divisions of duties. Sawa brother, unaifahamu eh? Kwa hiyo kila kiongozi ata be performed kutokana na majukumu yake, sawa. Ila si mbaya kufanya kazi kama teamwork. Umeona? Miongoni mwa mikakati mingine na kitu ambacho ninachokifikiria, hilo swala la yani wewe umechokizungumzia katika aspect ya kuongezeka kwa pesa, si ndio? Pesa zinaweza zikaongezeka endapo sisi wenyewe tutakaa chini, tuta generate mawazo mbalimbali au idea au mifuko maalum ambayo itakayotumika katika kuendeleza shughuli za chama. Pesa zitaingia kwa namna hiyo.
Nafasi hii napeleka swali langu kwa ndugu mgombea. Umekuwa mjumbe, umekuwa mwanachama wa Chaso kwa muda fulani hapo nyuma kabla hujapata nafasi hii ya kugombea. Hukuona kwamba Chaso ilikuwa haina mfuko, ilikuwa haina akaunti, hukuiona kama changamoto? Na kama uliiona na ilikuwepo, ni kwa nini ukushirikiana na viongozi waliokuwepo kuhakikisha kwamba hiyo changamoto inakuwa solved, na mpaka umekuja unataka kuisolve wewe mwenyewe? Kama kweli una nia ya kujenga Chaso iliyo bora, kwa nini ukushirikiana nao? Asante sana, naomba kuwakilisha.
Nikitrace back katika interview, Hiyo ni shehe kuulizwa. Kwa hiyo na kujibu kama ifuatavyo. Mimi sina muda mrefu sana hapa Chaso. Kwa hiyo ili swala nililiona, lakini namna ya ku delivery ilikuwa ni changamoto kulingana, kwa sababu mi event yangu ya kwanza ni ya DCC Mlimani. Kwa hiyo sikupata fursa ya kuzungumza kwa sababu sikupata nafasi. Kwa hiyo hilo swala kusema kwamba mi idea nilikuwa nayo si sikuifikisha, naweza nikaijibu kwamba mimi sina muda mrefu, ila as long as nipo hapa na nitahakikisha kwa namna moja au nyingine tutashirikiana. Kwa kumalizia, makamanda, fanyeni maamuzi sahihi kwa kupiga kura sahihi. Asanteni, nashukuru kwa kunipa nafasi hii.
Kwa majina anaitwa Angel Charles Gangati, ni mwaka wa pili, nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa pili, nikitokea Shule Kuu ya Elimu, nikichukua kozi ya malezi na makuzi ya mtoto na mama mjamzito katika saikolojia. Pia ni mgombea wa nafasi ya uwazini au mtunza fedha Chaso UDSM. Kwa nini nimegombea nafasi hii ya uwazini? Cha kwanza, endapo wajumbe mkinichagua, cha kwanza nitahakikisha nakuza mfuko wa Chaso UDSM ili tuweze kujitegemea. Nitakuzaje huo mfuko wa Chaso UDSM? Nitakuza mfuko wa Chaso UDSM kwa kushirikiana na kamati tendaji. Tutahakikisha tunaandaa makongamano mbalimbali yatakayoweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kukuza mfuko wetu wa Chaso UDSM. Pia nitakaa na kamati tendaji tuone uwezekano wa Chaso UDSM kupata tisheti zetu ambazo pia kwa kiasi kikubwa zitachangia katika ukuaji wa mfuko wetu, maana kila mwanachama wa Chaso UDSM tutamhamasisha aweze kupata jezi ya wanachama. Kingine, nitajitahidi katika kuwa mwaminifu katika, maana ukiwa mwazini cha kwanza ni lazima uwe mwaminifu. Kwa hiyo nitajitahidi kuwa mwaminifu katika nafasi hii kwa kuhakikisha pesa yoyote ile haiwezi kutolewa nje bila kupitia kamati tendaji au bila kuwa na taarifa kutoka kwa kamati tendaji. Kwa hiyo sitaruhusu mtu yeyote kuchukua hela, awe mwenyekiti awe nani, bila kamati tendaji kuruhusu. Kingine, kama tunavyojua Chaso UDSM au Chaso tunahitaji wanachama wengi. Kwa maana hiyo mkinichagua nitahakikisha nashawishi makamanda vijana, kwa mfano dada pale na yule pale, nitahakikisha Chaso UDSM tunapata makamanda wengi ambao ni vijana, hasa first years na continuous ambao tupo. Kwa maana hiyo nitahakikisha Chaso UDSM inakuwa kwa kushirikiana na kamati tendaji, kwa kuwashawishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naombeni kura yenu. Angel Igangati, asanteni.
Swali langu ni kwamba umesema kwamba utaandaa makongamano kwa ajili ya kupata pesa. Wakati mtu unapoandaa kongamano unatumia pesa kuandaa kongamano. Je, hilo kongamano litakuwa la aina gani ili uweze kupata pesa?
Mdau amesemaje kuandaa kongamano linahitaji fedha. Alafu pia nimesema tutatumia makongamano katika kukuza mfuko wa Chaso, wakati kongamano lenyewe linahitaji fedha. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kongamano ukajikuta umetumia fedha zote. Asante. Kama viongozi wenzangu nilivyowasikia mwanzo walikuwa wanasema kwamba sisi hatuna ushirikiano, yani BAVICHA hawana ushirikiano mzuri na Chaso. Kwanza tutahakikisha sisi na kamati tendaji tutashawishi ili tuhakikishe tunapata ushirikiano wao mzuri. Kwa maana hiyo wanaweza kutudhamini katika makongamano yetu. Pia katika makongamano tutaangalia labda ni kwa namna gani tunaweza kukuza Chaso. Labda katika kongamano tunaweza tukaandaa umo umo kuna events labda ya keki ya nini. Yani tutaangalia kitu chochote ambacho kwa wakati wote tutakiona kinaweza kusaidia kukuza mfuko wa chama na sio kupoteza hela kwa kuandaa kongamano.
Swali langu ni kwamba wakati unaandaa kongamano na wakati unahitaji fedha, inabidi kwanza uwe na watu, sababu hauwezi ukagenerate income kama hauna watu. Je, ni mikakati gani ambayo utatumia kushirikiana kamati tendaji ili mpate watu ambao wanaweza wakagenerate income ambao utauzia labda matisheti na kuandaa kongamano ili waje kuchangia katika kipato cha chama?
Tunavyojua Chaso ni watu, au tutatumia njia gani sisi kama sisi kupata watu na vitu kama hivyo. Mimi mkinichagua, nitashirikiana na kamati tendaji kuhakikisha kwamba tunatafuta njia mbalimbali ambazo tutahakikisha tunawashawishi watu wengi ili tupate wanachama. Tutatumia njia mbalimbali, kwa mfano kama social media, Grupu ya chuo. Yaani tutahakikisha tunatumia njia ambayo ni njia mbadala.
Ukiachana na swala la kuleta wanachama ndani ya Chaso, ni mikakati gani mingine ambayo umejipanga kwamba utahakikisha wale wanachama wanaokuja ndani ya Chaso wanabaki na wanakuwa productive kwenye chama?
Mikakati katika ubakiaji wa wanachama waliopo katika tawi letu la Chaso UDSM, kitu cha kwanza ni value, ku express value ya chama, falsafa ya chama, itikadi za chama. Hapo tutaenda widely nje, hata katika ngazi za juu, Bavicha, Bazecha, nini itikadi zao. Kwa hiyo hicho kitamsaidia mwanachama aliyopo kujua ni nini value ya chama. Akiachana na Chaso kuna nini kitu kingine. Kwa hiyo kitamuinfluence kuwa na matarajio makubwa ya kufanya vitu vikubwa ili kufikia malengo huko mbeleni.
Muulize ndugu mgombea, sisi tutapata madhara gani endapo hatutokuchagua? Una nini cha tofauti?
Naamini katika madhara, sidhani kama kutakuwa kuna madhara, ila kutakuwa kuna ucheleweshaji. Nisipokuwa kiongozi, katibu mwenezi, kwa kweli nitakuwa nipo mbali kidogo, sitaacha kufanya. Mimi ni mwanachaso, lakini nikiwa karibu zaidi nitayafanya kwa muda ulio rasmi bila kuvunja sheria na taratibu zilizowekwa katika chuo.
Nilikuwa naangalia juzi kati katika Instagram Marekani, baba yuko na mwanae, anamwambia mwanae people. Sasa mtoto anajikaza sana yani. Sasa shangaa nasema people, peoples watu mmelegea? Hapana. Yani tukisema peoples tunamaanisha nguvu ya watu, si ndio hivyo? Makamanda peoples. Peoples. Nashukuru sana. Jina langu naitwa Emmanuel Msenga, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, natokea college ya au ndaki ya Insia Kohu. Nasoma shahada ya mawasiliano ama Communication Studies. Nipo hapa mbele yenu nagombea nafasi ya katibu mwenezi Chaso tawi la UDSM. Kipaumbele changu mimi cha kwanza, hata katika kamati ya uchaguzi siku ya interview niliwaambia kipaumbele cha kwanza ni watu. Chaso, Chadema, Bavicha, sijui Bawacha inahitaji watu. Kwa tuna watu ni rasilimali kubwa sana ambayo tunatakiwa tuitegemee katika nini? Katika maendeleo yetu. Hatuwezi kusema kwamba mimi ni mwanachaso ama Chaso iko hai kama hakuna watu. Ndio kama tulikuwa tunalalamika hapa kwamba watu hakuna hizi na nini na nini, tantalila nyingi umeona. Kwa hiyo sisi naamini kwamba mimi naamini katika msingi wa watu. Kwa kupitia nafasi ya katibu mwenezi nitatumia mbinu mbalimbali, skills mbalimbali ambazo nimejifunza pia kwa watu wengine katika fanyaje, katika kupata watu ambao wataingia Chaso kwa ajili ya nini? Ya kuimarisha na kuleta nguvu katika Chaso yetu. Lakini pia nimeweka kipaumbele sana katika mitandao ya kijamii. Mnamo mwezi wa pili mwishoni nilipokea cheti cha ku manage accounts hasa za Instagram, Twitter pamoja na mitandao mingine ambayo inatolewa na kampuni moja inaitwa Have It All. Ni kama company ama organization fulani. Cheti kile inatokana na ujuzi na skills ambazo wamepandikizia wao. Tulikuwa tunafundishwa jinsi ya kumanage account mbalimbali, jinsi ya kuengage na watu katika kuhakikisha kwamba unapata watu wengi. Nikapewa account kama 4 hivi ambazo mpaka sasa hivi naendesha ni za watu wakubwa. Sasa ile nguvu cha kuchekesha au cha kustajabisha, nilipewa account ya wamama niendeshe, lakini namshukuru Mungu iliweza kwenda vizuri, followers waliongezeka, watu wakazidi kuengage, na kutoka hali ambayo nimeikuta mpaka sasa hivi ni kubwa sana. Mimi naamini nguvu kubwa ambayo naitumia katika akaunti za watu ambazo hazihusiani na Chadema kabisa ama Chaso, nikizielekezea upande wetu wa Chaso tunaweza kupata watu wengi sana, kwa sababu vijana wengi wapo ndani ya nini? Ndani ya mitandao ya kijamii. Mimi nashinda katika mitandao ya kijamii muda mrefu, mara nyingi nalala sana hata usiku wa manane. Yaani kuengage na watu, kujifunza jinsi ambavyo watu wanafanyaje. Vijana wengi tunaweza kuwapatia kule. Lakini pia kwa kushirikiana na viongozi wenzangu ambao watachaguliwa siku ya leo, nitahakikisha kwamba tunatafuta namna ya kuwapata vijana, kwa sababu Chaso ni vijana, si ndio hivyo? Na msingi wowote wa chama, nchi yoyote, Tanzania si wapi, msingi wa chama chochote cha siasa ama msingi wa taifa lolote ni vijana, kwa sababu wanasema vijana ndio taifa la sasa hivi, si ndio maana yake? Kwa sasa mimi naamini kwamba vijana tutapata katika kufanya vitu mbalimbali vya kuwavuta. Kwa mfano kushirikiana na viongozi wenzangu kuandaa labda makongamano mbalimbali ambayo watakuanzisha labda michezo, umeona, kuwakutanisha vijana kuweza kujenga au makongamano mengine ya kufanya debates mbalimbali za kisiasa. Kwa mfano tunafanya katika clubhouse, Tunakuwa kama moderators ama katika Twitter spaces mbalimbali ambazo zinafanyika, tunajifunza jinsi gani ya kuwa critical thinkers. Kwa hiyo mimi naamini kupitia nguvu ya watu, kupitia vijana ambao wapo ndani ya UDSM, tunaweza tukafanya CHASO yetu ikasimama.
Swali langu ni kwamba naona umeengage sana kwenye mitandao katika kupata wanachama wa CHASO. Je, una choice gani nyingine tofauti na mitandaoni unaweza ukagenerate wanachama wapya tofauti na kutumia mitandao? Assume sasa hivi hauna simu, umeibiwa simu, hauna namna yoyote ya kuingia kwenye mtandao. Je, una choice gani nyingine au exception ambayo inaweza kufanya wewe ukaweza ukagenerate wanachama wapya?
Kwanza kabisa tunabase katika utendaji wa tunasema nguvu ya umoja wa viongozi, kwa sababu kuna organization moja ambayo nayofahamu mimi mpaka leo imeshakufa kutokana kwamba kila kiongozi alikuwa ana attitude yake, ana falsafa yake binafsi. Yani viongozi wanakuwa na imani tofauti tofauti ambazo haziendani kama viongozi. Kwa hiyo cha msingi, kitu cha kwanza ambacho nitakifanya ni kujenga imani moja.
Nakuja nafasi nyingine, nafasi ya ukatibu. Kwenye ukatibu tuna wagombea wawili, tuna Michael Boniface Riziki na Idrisa Keheka. Ataanza kujinadi Boniface Riziki kama mgombea namba 1.
No hate, no fear. Kwanza kabisa inaanza kwa kujitambulisha. Kwa majina yangu matatu naitwa Michael Boniface Riziki, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma shahada ya historia, Bachelor of Arts in History. Natokea ndaki ya Insia, yani KOHU. Nimesimama mbele yenu kama mgombea wa nafasi ya ukatibu CHASO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa nini nimeamua kuomba nafasi hii au ni vitu gani ambavyo naenda kuvitekeleza endapo nitapata nafasi hii kama katibu wa CHASO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Kwanza kabisa tunaamini kwamba CHASO ni BAVICHA na BAVICHA ni CHASO na CHASO inafanya kazi chini ya BAVICHA. Kumekuwa na sintofahamu au ushirikiano ambao si wa kutosha kati ya CHASO na BAVICHA. Basi endapo mtanipa nafasi hii, nitahakikisha basi nashirikiana na viongozi wenzangu kuhakikisha tunakaa na BAVICHA, tunaongea nao, tunaambia bwana, nyie mmeamua mtulee sisi, imekuweje inatokea hii na hii? Je, mpo tayari au nini kinafanya kwamba kuwe na huyu sitofahamu kati yetu sisi CHASO tunashindwa kufanya mambo yetu na wakati nyie ndo walezi wetu? Kama basi nyie mtashindwa kutusimamia, basi bora mtuambie kwamba bana, sisi tumeshindwa kuwasimamia CHASO, mtusamiti makao makuu. CHASO kama itaanza kusimama CHASO kama CHASO, endapo kwenye katiba tunaambiwa baraza kama baraza lazima lianzie kwenye grassroots, lazima tuanzie kuanzia chini. Ila kama itaanza kusimama CHASO kama CHASO, basi ingekuwa ni vizuri kama wao watashindwa kutusimamia kama BAVICHA walivyo sasa hivi kwamba ni lazima wao watusimamie. Jambo la pili, endapo nitapata nafasi hii, nitahakikisha basi kwa kushirikiana na viongozi tunatengeneza database ya CHASO. Kwa kweli itakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba CHASO kama CHASO hatuna database, kwamba viongozi wanaomaliza muda wao leo wakishaondoka, kwamba baada ya miaka miwili akija kusema kwamba mimi nilikuwa mwana CHASO, hamna kitu sehemu yoyote ambayo tunaweza tukarifaa tukasema kweli hao walikuwa wana CHASO. Lazima tuwe na database, tutambue wanachama wetu, tutambue viongozi wetu. Endapo basi kesho na kesho kutwa wanahitajika mahali, angalau wao na sehemu ya kurifaa kwamba mimi sehemu fulani nilikuwa kiongozi wa CHASO au nilikuwa mwana CHASO, na database inaonyesha hivyo kwamba alikuwa mwana CHASO. Jambo la tatu ni kuhusiana na ofisi ya chama, ofisi ya CHASO UDSM. Kikweli ni jambo ambalo ndio ni ngumu, ila endapo tutapata nafasi hii ya kushirikiana na viongozi, tutahakikisha basi CHASO UDSM tunakuwa angalau na ofisi. Kwa sababu gani? Imekuwa ni ngumu kuambia kwamba ndio unapata watu members wapya, unaweza kuambia tukutane sehemu fulani, tukutane kwenye bar fulani, inakuwa sio nzuri. Ila endapo tukiwa na ofisi ya CHASO kama CHASO, ofisi yetu sisi CHASO kama CHASO, itakuwa ni rahisi kuambia tutakutana kwenye ofisi ya CHASO, ipo sehemu fulani, labda ni Ubungo sehemu fulani. Ukifika pale utakuta bendera ofisi za CHASO, utaingia, utapewa maelekezo nini cha kufanya. Kwa hiyo lazima CHASO kama CHASO tujitahidi kuwe na ofisi yetu. Hili lawezekana endapo kutakuwa na ushirikiano kati yetu sisi kama viongozi ambao tutachaguliwa, kati yetu sisi na wanachama, na kati yetu sisi na BAVICHA. Nadhani hili jambo linawezekana. Swala lingine ni kuhusiana na swala la wanachama wapya. Ndugu wajumbe, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wanafunzi wengi, wengi sana, na wengi mimi ninavyodhani na mimi ninavyojua, wengi wako upande wetu, wengi ni wanachaso.
Lakini tumekuwa na vitu ambavyo vinawafanya wao kututambua sisi kwamba je, hichi kikundi kipo, hii organization ipo, na kama ipo tunaipata wapi? Basi endapo nitapata nafasi hii nitahakikisha basi lazima Chaso kama Chaso tunajipambanua, tunaonekana na sisi tupo. Tukionekana na sisi tupo, basi itakuwa ni rahisi hata kwa wale wanachama ambao wanazagazagaa hawajui wapi pa kuanzia, ni rahisi kutupata sisi na tukaendelea kukuza chama, tukaendelea kuikuza Chaso kwa kupata wanachama wapya. Mimi nadhani kwa hayo machache ambayo nimeapa kipaumbele katika ilani yangu ndio mwisho, na naahidi endapo basi nitapata nafasi hii tutashirikiana kuhakikisha yanatekelezeka na mengine mengi ambayo tunapenda tutaenda kuandaa na viongozi kuhakikisha basi Chaso kama Chaso inakuwa, Chaso kama Chaso inaenda kuwa Chaso ambayo ni tegemeo la wengi, na Chaso ni fikra bora kwa nchi yetu na kwa chama chetu kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante sana kwa nafasi hii kuuliza swali langu kwa mgombea. Ndugu mgombea, umezungumzia kuhusu Chaso kuwa na ofisi. Na tunavyojua ili uweze kuwa na ofisi kuna gharama. Kuna gharama ya kulipia kodi kila mwezi. Kwa sasa hivi Chaso kulipia tu kadi au ada ya wanachama ambao ni shilingi 3,000 imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unatuaminishaje kwamba Chaso kama Chaso kutoka kwenye hii changamoto ndogo tutaweza kutatua changamoto kubwa ya kutokuwa na ofisi? Naomba utuelekeze ni vyanzo gani utakavyotumia ama mikakati gani itakayotuwezesha kuwa na ofisi. Asante sana.
Ndugu mjumbe anauliza nitahakikishaje basi Chaso tunapata ofisi ingawali wanachama wenyewe wameshindwa kulipia kadi zao. Kwanza, Chadema kama Chadema tunaamini katika falsafa ya people's power, kwamba nguvu ya umma. Endapo basi tutajipambanua na kuhakikisha tunapata wafuasi wa kutosha, tunapata wanachama wapya wa kutosha, ni rahisi kwa sisi kama sisi kupata ofisi ya chama kupitia hao watu. Pili, pia niliongelea kuhusiana kuhakikisha kunakuwa kuna uhusiano mzuri kati ya Bavicha na Chaso. Kama Bavicha wao wana ofisi zao, Bavicha kama Bavicha, kwa nini Chaso tusiwe na ofisi? Mimi nadhani ni jambo ambalo linawezekana.
Swali langu mimi ni kwamba umeongea uhusiano kati ya Bavicha na Chaso. Ukiangalia hata mratibu mstaafu hapa analalamika kwamba yaani Bavicha hawapo vizuri na Chaso hawana ushirikiano nao. Sio kwamba mratibu hajakaa nao na hao viongozi. Wewe unadhani ni njia gani ambayo wewe unaweza ukaitumia kusolve tatizo ambalo lipo sasa hivi ili kuweza kuweka uhusiano mzuri uliopo kati ya Bavicha na wanachaso? Asante sana.
Uhusiano baina ya Bavicha na Chaso kwamba ndio uongozi uliopita wamesema wamejitahidi kuhakikisha kuna huo uhusiano, lakini Bavicha wao hawajaonyesha ushirikiano. Awali ya yote nilisema kwamba kama sisi tumekabidhiwa chini ya Bavicha, kwamba Bavicha wameambiwa tusimamie sisi, na ushirikiano sisi tunauonesha, ila wao hawatuoneshi. Katibu aliyopita amesema kwamba ilikuwa ikifika wakati wao wanawahitaji wanawatafuta, ila sisi kwa tunawahitaji hawa warespondi. Basi endapo nitapata nafasi hii nitahakikisha kwanza tunakaa, tunawita, tunaongea nao, tunawaambia bana, sisi ni 1 2 3, kwa nini hichi kinashindikana? Wao watatupa sababu kwamba ni kwa sababu hii na hii na hii. Basi sisi tutajua tuna pa kuanzia. Kama wao watashindwa kutusimamia sisi Chaso, basi ni bora tuambie kwamba sisi tumeshindwa kuwasimamia, watusubmit sisi kwa baraza kuu. Baraza kuu litaangalia je, kama Chaso inaweza kusimama peke yake. Kama inawezekana, basi tuwe na tuunde na organization ya Chaso, Chaso Taifa, kitu ambacho kinawezekana.
Nisiharibu Kiswahili. Kwa jina naitwa Idrisa Shukuru Mkeheka. Nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa pili. Nachukua shahada ya ualimu katika masomo ya jiografia na historia. Mimi ni kamanda wa Chadema na pia ni mwanachama wa Chaso. Nipo hapa kugombea katika nafasi ya ukatibu. Na kwa nini nipo hapa? Au kwa nini nagombea nafasi ya ukatibu? Kwa nini sio nafasi zingine? Na sababu kubwa sana na za muhimu sana kuja kugombea katika nafasi hii. Kwanza kabisa nagombea katika nafasi ya ukatibu kuhakikisha kwamba tunasogeza mbele hii taasisi yetu ya Chaso, ikiwemo kwamba katika masuala ya kuwa na sehemu kama ofisi, sehemu ambayo itakuwa ya kufanyia harakati zetu. Kumekuwa na shida sana sasa hivi. Tuna masuala yetu tunataka tufanye, lakini inashindikana sehemu kufanyika. Lakini nikiwa katibu wa Chaso nitahakikisha kwamba naweza kuwamobilize wenzangu, tunapata ofisi ambayo itarahisisha ufanyaji wa kazi zetu. Cha pili, nikiwa katibu wa Chaso Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nitahakikisha ushirikiano mkubwa, ushirikiano kati ya watu wa UDSM, ushirikiano katika mabaraza mengine ya Chadema ikiwemo Bavicha, Bazecha na Bawacha na makao makuu kiujumla. Huu ushirikiano muhimu sana katika maendeleo yetu. Hatuwezi tukajitenga, lazima tuwe na uhusiano mzuri ambao wao watatugea uelekeo wa hii Chaso yetu ambao tuko nayo hapa. Lakini kitu cha muhimu zaidi, na mikakati mingi kwenye manifesto niliyoandika, sitamani niseme yote kutokana na muda, nitataja ile key point ambazo ni hizi tatu. Jambo lingine ni uchumi wa Chaso. Mimi nikiwa kama katibu pale nitapochaguliwa kwa kuomba ridhaa zenu wajumbe, nitahakikisha kwamba tunainua uchumi wa Chaso. Tunainuaje uchumi wa Chaso? Uchumi wa Chaso tutainua katika masuala mbalimbali, ikiwemo kwanza nguvu yetu sisi wenyewe kwenye uchangiaji, kutafuta wadau mbalimbali, viongozi wa chama, na pia kuanzisha shughuli mbalimbali ambazo zitaingizia Chaso pesa. Lakini nikiwa pia kama katibu wa Chaso, kama ilivyoonyeshwa kwenye katiba yetu, swala lingine ni kuhakikisha kwamba shughuli za kila siku zinaendeshwa katika usahihi kabisa, ikiwemo vikao, makongamano na mali za Chaso, kwa sababu katika katiba yetu ya Chadema ukisoma kwamba katibu mkuu au katibu kwenye ngazi zote ndiyo mwenye kazi ya kusimamia rasilimali. Kwa hiyo nitahakikisha rasilimali hata yenye chembe ya sisimizi inakuwa katika utaratibu mzuri na inatumika vizuri ili kuweza kuendeleza Chaso yetu. Mimi nina mengi sana ya kuongea, ni mwongeaji mzuri sana, lakini kutokana na muda niombe samani sana. Ipo siku nitachukua usiku mzima tuongee au usiku mzima tuongee. Niseme asante sana kwa swali zuri. Kiufupi ni kutoe tu wasiwasi kwamba kwa sasa sijaona chochote ambacho kinaweza kikaathiri uongozi wangu. Kwa nini? Kutokana na strengths nilokuwa nayo, nahisi hata matatizo yenyewe yananiogopa. Hilo lipo wazi. Na kuhusiana kwamba wengi wamesema, lakini mimi niseme tu kwamba wameweza wakawa wanasema, ndio maana hata kwenye kampeni zangu kipindi watu wanajaza page, si wasemi wengine na wala si, I'm not against anyone. Kipindi watu wanajaza page kwenye magrupu kueleza mambo yao, mimi nilikuwa busy kujenga chama. Nilikuwa tunasema leo nipo Ilala usiku saa 3, leo nipo Mkuranga. Sikuwa busy kuongea sababu mimi sio mwongeaji, mimi ni mtendaji. Kipindi cha kampeni nilikuwa naonesha ile action zangu katika maeneo mbalimbali. Nyinyi ni mashahidi. Siongei sana. Kwa hiyo kwamba waloongea uwezekano ukakubaliana nao ukaachana nao, lakini nisikize kinachokiongea mimi. Mimi nafanya kwenye utendaji wa moja kwa moja. Niseme niwashukuru sana na naombeni kura zenu. Mimi Idrisa Shukuru Mkeheka niwe katibu wa Chaso Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni sana.
Asante meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Majina yangu naitwa Ildefonse John Kobuzoya, nasoma mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nachukua shahada ya kwanza ya elimu katika masomo ya Kiswahili na historia. Ni mwanachaso na ni mwanachadema wa muda mrefu, of course kuanzia mwaka 2012, na by the way nilikuwa mtu mzima kidogo, kwa hiyo nina uzoefu. Sitaki kusema nilikokuwa nilifanya nini na katika kipindi kilichopita nimefanya nini, ila nataka niseme nitafanya nini endapo mtanichagua katika nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chaso Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jambo la kwanza, mimi nitaikuza Chaso. Mimi nataka kuikuza na kuipanua Chaso. Naikuza kwa namna gani? Kulikuwa na changamoto ya Bavicha na Chaso na nini. Of course mimi nikiri, yawezekana pengine inaonekana Chaso UDSM ni sehemu ambayo ni ya undergraduate. Yaani tunaonekana wadogo wadogo hivi, pengine ndo maana yawezekana hata Bavicha wana feel kwamba kuna kitu hawawezi kuchukua kwetu. Kwa mimi nataka Chaso itoke kwenye undergraduate iende mpaka kwa wale wanaosoma zile degree za pili, degree za tatu kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na pia itoke kwa undergraduate ishuke chini katika kata na jimbo la Ubungo kwa shule za sekondari na kwa shule na vyuo vingine vya kati vilivyoko kule na shule za msingi kama ambavyo katiba yetu inasema kuanzia miaka 12 mtu anaweza kusajiliwa kwa malezi kama kijana wa chama. Kwa hiyo mimi ninaahidi kama mwenyekiti kwa kushirikiana na wa viongozi wenzangu na viongozi wetu wa chama katika ngazi za jimbo, katika ngazi za kata, na of course tutaipushi Chaso kwa kuileta huku chini kwa kushirikiana na hawa Bavicha ambao sasa watakuwa wanatuona sio kwa jicho la undergraduate, wanatuona katika jicho la wasomi ambao of course mimi na hakika tuta involve hata wasomi wale wengine wenye degree ya pili na ya tatu na watu wazima of course kuliko sisi. Kwa hiyo hilo la kwanza nitalitekeleza kwa ukamilifu kabisa, lakini kwa ushirikiano mkubwa sana na wajumbe wengine wenzangu watakao kuwa wamechaguliwa.
Kwa nini ninaomba nafasi hii tena? Ninaomba nafasi hii kwa sababu ninataka nipate ofisi ya chama ya Chaso. Ofisi inapatikana kwa namna gani? Sio kwa sababu ya kwenda kuchanga pesa kwa wanachaso, hapana. Ofisi zipo huku mtaani na mtaani ndiko kuna wanachadema. Mimi nimefika jana hapa, nimezungumza na huyu mzee, nimefika leo, hana shaka na utendaji wangu. Mzee leo nikija nikazungumza naye nikamwambia, mzee, tunataka ofisi, tutapata shilingi 20,000 kwa kila mwezi na tutalipa kwa miezi 6, 120,000. Inawezekana. Nikija kwa katibu, kwa mwenyekiti wa mkoa nikamwambia, bwana mwenyekiti, tuna 1 2 3, tunahitaji tupate ofisi katika mazingira ambayo tutaweza kufanya kazi, tutaweza kustore resources zetu, tutaweza kama tuna vikao tunaweza kukaa tukazungumza. Nadhani mwenyekiti anaweza kutusupport. Kwa hiyo hatuwezi kujifungia kama Chaso. Nataka Chaso ifunguke, ije kwa viongozi wa chama, iwashirikishe matatizo tulionayo. Hatuwezi kusubiri mpaka tuanze na Pambalu kwa Bavicha. Tutaanza na huyu hapa ambayo yuko katika eneo letu. Tutaanza na mwenyekiti wa Bavicha katika kata, tumueleze tuna 1 2 3, tumshirikishe mambo yetu, atushirikishe tutende pia, ndipo tutaweza kuipata ofisi. Kwa hiyo ofisi itapatikana ya Chaso, na ninaweza nikaahidi, nadhani baada ya miezi miwili tangu nimesimikwa mimi, na hakika Chaso tutakuwa tumepata ofisi, kwa sababu tulikuwa na plani hiyo kipindi kinachoisha, lakini hatukuweza kuifanikisha, lakini kwa namna fulani kuna njia mbadala tulifanya. Lakini jambo la mwisho, mimi nataka niwe na wanachama hai. Wanachama hai kwa namna gani? Wanachama ambao wamesajiliwa kisasa, wanachama ambao wanaweza kukompiti katika nafasi mbalimbali za uongozi katika chuo, na wanachama ambao wanaweza kuchangia chama kwa mawazo na kwa resources zingine walizonazo ikiwemo fedha na vitu vingine. Kwa hao watapatikana vipi? Nitakuwa na mikakati mingi sana ambayo nitakwenda kukaa na kamati tendaji, kukaa na wanachama wenyewe, kuzungumza nao juu ya uwazi na ukweli uliopo katika Chaso, ili kusudi wao wanakuja kwa moyo, wanasajiliwa. Na of course katika swala la usajili sina shaka, kwa sababu mpaka sasa mimi ni wakala wa usajili, na of course wengi walioko hapa, achilia wale wanaomaliza, wengi sana mimi ndio nimewavuta kuwaingiza kwenye Chaso. By then nilikuwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo utendaji wangu nadhani hauna shaka, na ndio maana nilipewa nafasi ya kuteuliwa kuwa katika nafasi niliyomaliza nayo, sitaki kuisema. Nadhani viongozi walikuwepo walidhika na utendaji wangu. Kwa hiyo nataka niendeleze huo utendaji kwa kuwafanya wanachama wetu wawe hai, waweze kukompiti katika nafasi. Mojawapo nitawaingiza wanachaso katika DARUSO ili kusudi tupate watu wa kwenda kuyazungumza matatizo yetu kule. Na wale wanaoingia DARUSO mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wakienda DARUSO wanaenda kutenda katika DARUSO, wanaisahau Chaso. Mimi nataka nitengeneze makamanda ambao watakuwa DARUSO wakisimama, halafu wakirudi kwenye Chaso wanakuja katika vikao vyetu na kutuletea mrejesho wa nini ambacho wameenda kukijadili katika mstakabali wetu kama wanachuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hayo machache, mengine nadhani haya ni genuine, yale mengine wameyazungumza wenzangu. Kwa namna ambavyo nimeona kuna udhaifu, nitashirikiana nao kuboresha katika vile walivyosema wale ambao watakuwa wamepita, ili kusudi tuweze kusonga mbele. Nashukuru sana. Na swali la kwanza, sema kwamba mtu akishafika DARUSO akitokea Chaso anaisahau Chaso, anatenda kwa DARUSO, na pengine hata anaweza nikasema anaegemea upande wa UVCCM of course, ambao ndo wanaunda zaidi DARUSO. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Chaso pengine anaiona ilishiriki kidogo katika kumfikisha pale. Na Chaso unavyokwenda, mimi wa kwangu ambao ninawatengeneza kwa kushirikiana nao viongozi wenzangu, natengeneza watu ambao wanakwenda kwa maelekezo yetu. Kwa hiyo tunataka mrejesho wa kwao kutoka kule, na tunatumia nguvu nyingi kuwasupport ili wafike kule. Kwa mtu kama tumetumia nguvu kumsupport, na provided ni mwanachama hai, tuna usajili wake, tuna kila kitu, na tunamwambia wewe tunakupeleka kule kwa ajili ya 1 2 3, tunahitaji mrejesho kutoka kwake. Naamini kama tutawashirikisha katika namna hiyo, kama sio tamaa, na nadhani DARUSO hamna hela nyingi za kusema wameshawishika au kitu gani, labda title kubwa, maana wanaohitimu pia tunaishi nao mtaani na maisha yanaendelea. Nadhani kwa namna hiyo tunaweza kuwabana na tunaweza kuwa nao na tutaweza kusonga mbele na kuwa na watu wengi zaidi, kwa maana kule DARUSO matatizo yetu yatasikika na yataweza kusovika vizuri.
Kwa nafasi nyingine, ndugu mgombea, umezungumzia kuhusu kuipeleka Chaso katika level ya juu ya elimu kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani masters, PhD kuendelea, lakini pia umezungumzia kuishusha chini mpaka kwenye shule za sekondari. Swali langu, umekuwepo Chaso, umekuwa ni kiongozi katika kamati tendaji. Nilitegemea kwamba unapokuja hapa sasa hivi ungekuja kutuambia kwamba hiyo ajenda umeshaitengeneza imefikia level fulani.
Kwamba changamoto ulizokumbana nazo katika kuitekeleza ni hizi. Sasa huoni kama unachelewesha maendeleo ya Chaso kwa kutofanya hivyo kwa muda uliokuwa nao?
Umeniuliza kwamba nimekuwa kwenye kamati tendaji na sijafanya hivyo kwa nini? Sijafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni mikakati ambayo hatukuwa nayo. Sasa hii ni mikakati ambayo ninakuja nayo mimi.
Aziz Ali Kata. Kabla ya yote nimesomea uongozi kwa muda wa miaka 2 kwenye shule ya Marekani inaitwa Cornerstone Leadership Academy, iko Arusha. Kwa hiyo uongozi nimeusomea. Jambo la pili, nipo chuo kikuu Dar es Salaam nasomea siasa. Nimesoma vitu vingi na bado naendelea kusoma. Kwa hiyo mimi ni kiongozi lakini pia ni mwanasiasa. Ninachokihitaji nyinyi kunipa ridhaa ya kwenda kukifanyia kazi kile nilichokisoma na nitakachoendelea kusoma. Ilani yangu inajieleza, iko wazi. Kwa sababu ya uchache wa muda, naomba nielezee mambo 8 kwa kuyasoma ambayo nitayafanyia kazi. Mabadiliko ya sheria ya vyuo vikuu, sheria 345 mpaka 346. Binafsi sioni kama kuna tija ya kuendelea kufanya siasa za kujificha ficha vyuoni kwa wanachaso. Yaani tatizo sio kujificha, tatizo ni kuliface tatizo, na tatizo hapa ni sheria. Kwa hiyo mkakati wangu namba 1 kwa kushirikiana na wanasheria wa chama ni kwenda kufungua kesi mahakamani kwa ajili ya kudai mabadiliko ya sheria hii. Inaitwa kesi ya kikatiba na inawezekana. Tuna wanasheria wengi kwenye chama, viongozi wapo hapa watanisaidia. Huo ni mkakati namba 1. Mkakati namba 2 ni kutengeneza uhusiano baina ya Chaso UDSM na wanafunzi wa Chadema wanaosoma vyuo vikuu vya nje, na linawezekana. Tumekuwa tuna mijadala mbalimbali ya Club House, tumeona diaspora mbalimbali kutoka mataifa ya nje wanaingia kwenye mijadala yetu, wanatoa hoja, wanachangia. Hii ni kiashiria kwamba tuna supporters kutoka nje. Kwa hiyo jambo la pili nitakalolifanya kwa kushirikiana na mamlaka husika makao makuu, nitaomba database ya wanachadema wanaosoma nje. Lengo na makusudio ni kujaribu kufanya kazi kwa pamoja. Naamini wana mengi ya kutushauri ambayo atatusaidia kama Chaso. Mkakati namba 3, kuandaa kundi la viongozi wastaafu. Wastaafu wana uzoefu, wanazijua changamoto za Chaso, wamepita kama tulivyopita sisi. Kwa hiyo naamini wana mengi ya kutushauri. Kwa hiyo nitaandaa kundi la viongozi wastaafu, lengo ni kubadilishana uzoefu ili tusaidie katika utendaji. Mkakati namba 4, kuigawa Chaso katika makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa linashughulikia mambo ya ndani ya chuo na kundi la pili litakuwa likishughulikia masuala ya nje ya chuo. Mkakati namba 5, kuandaa mkakati ya kustawisha Chaso kiuchumi kwa kushirikiana na mwazini ambaye atachaguliwa. Na hii tutaifanya kwa kutafuta wafadhili mbalimbali, wafadhili wa ndani na wafadhili wa nje. Binafsi nimefanya kazi kwenye NGO kwa muda wa miaka 2 kabla ya kurudi chuo, inaitwa Liberty Care Centers. Kuandaa project proposal ni miongoni mwa shughuli ambazo nilikuwa nazifanya kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tutatafuta wafadhili wa ndani na wafadhili wa nje pamoja na kufanya fundraising kwa kushirikiana na mwazini atakayechaguliwa. Mkakati namba 6, kuandaa maandalizi ya mapema ya kuingiza wanachaso katika serikali ya wanafunzi. Namna gani? Ili nitakaa na viongozi watakaochaguliwa, tutashauriana namna gani bora ya kulifikia ile ambayo nimelisuggest. Mkakati namba 7, kufanya harakati zinazoligusa taifa moja kwa moja. Chaso tumekuwa tuna harakati sana za ndani, ndio maana imegawa katika makundi mawili, harakati za ndani na harakati za nje. Kuna masuala ambayo yanatuhitaji wasomi. Kuna swala la katiba mpya, Chaso inabidi tulizungumzie. Kuna swala la tume huru, kuna masuala ya muungano. Kwa hiyo mkakati mwingine ni huo, kufanya harakati mbalimbali zinazoligusa taifa moja kwa moja. Kama wasomi tutatoa mitazamo yetu kwa namna gani tunaweza tukafanya hayo mambo, lakini pia tutaifanya kupitia media ili tunaigusa taifa kwa pamoja, watu watuone, watu watusikie. Nitajibu swali la kwanza. Mkakati ambao mimi nakuja nao utanitofautisha mimi na viongozi wengine Ni kudai sheria kandamizi ya zuio la kufanya siasa vyuo vikuu. Ndio ajenda kubwa. Yaani Chaso, miongoni mwa sababu zinazopelekea Chaso iwe na uchumi mdogo ni uchache wa wanachama unasababishwa na hiyo sheria. Miongoni mwa sababu zinazopelekea wanachaso kukosa ule uhuru wa kujipambanua ni hiyo sheria. Miongoni mwa sababu zinazopelekea uchache wa wanachama ni hiyo sheria. Miongoni mwa sababu zinazopelekea wenzetu kufukuzwa vyuo, kusimamishwa vyuo ni hiyo sheria. Kwa mtazamo wangu, key point hapo ni kurekebisha hiyo sheria kwanza.